Hivi hapa vyote tupa kwenye dustbin. Ehe, bi mkubwa, unaweza ukanieleza nini tokea unywe dawa hadi leo ni siku ngapi, na unapata picha gani?
Eh.
Kuna kitu gani unakiona katika macho yako?
Toka nimeanza kunywa nafikiri ni tarehe huu mwezi wa nne. Ni mwezi wa nne, ila kipimo cha kwanza nilichofanya ni mwezi wa nne tarehe 16 macho. Ila kwa maendeleo
Mm.
naona ni mazuri,
Mm.
jinsi ninavyojisikia ni mazuri,
Mm. Mm.
kwa sababu kama maendeleo yasingekuwa mazuri, naona kuna kitu labda kingekuwa kimeshanitokea, kwa sababu zile dawa niliziacha kabisa.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo nikawa natumia tu hii moja, kwa hiyo sijaona mwingiliano wa kitu chochote kibaya.
Mm. Mm. Okay. Kitu gani na kitu gani kilikuwa kinakusumbua? Naam. Mhm.
Kwa kipindi natumia zile dawa za vidonge
Mm.
nilikuwa najisikia tu vizuri, sina shida kubwa sana, lakini baada ya kuacha zile kuongezea hii, pia kuna mabadiliko, hata rangi ya ngozi ilibadilika.
Kwanza ulikuwa unajisikia vizuri, shida haikuwa kubwa sana. Hiyo shida ndio nataka kujua ilikuwa ni shida gani ambayo hiyo.
Nilikuwa sijisikii shida yoyote, yaani nilikuwa najiona tu niko kama kawaida, yaani kama vile siumwi, lakini naumwa.
Mm. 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 Kama vile siumwi lakini naumwa. Hebu nifasirie hapo niweze kuelewa.
Yaani najiona tu niko kawaida,
Mm.
sina homa, sina tumbo kuuma, umeona.
Mm. Mm.
Sana sana tu labda ni goti tu ndio huwa linanisumbua, lakini vile nilianguka ndo ilileta goti kuuma.
Mm. Mm.
Lakini kwa mwili mwingine labda sijui mafua, kukohoa, hiyo haikuwepo.
Mm. Mm. Mm.
Na nilivyotumia hii dawa hiyo ndio imetoweka kabisa, sisikii sijui nini sehemu ya mwili kuuma sijui nini.
Mm. Ni ngozi yako nyuma ilikuwa nyeusi au ilikuwaje?
Ilikuwa nyeusi, ilikuwa nyeusi, yani ya mpauko pauko fulani hivi.
Mm. Ah, mwili wako ulikuwa unapauka. Na hata siku moja haijakujia kuwafata madaktari kuwashauri ili wakupe ushauri nini cha kufanya kutokana na kupauka mwili wako na nini?
Kwa kweli sikuwahi kuongelea hicho kitu, ila nilijua tu ni kwa sababu ya zile dawa.
Ulikuwa unatumia njia gani? Mm. Na ndo zinafanya sura yako, ngozi yako iwe sio nzuri. Ulichukua hatua gani cha kufanya wewe mwenyewe kama kule ukwenda, kitu gani ulikuwa unatumia angalau ngozi yako iwe na inakaa nafuu kidogo?
Kwa kweli nilikuwa situmii kitu chochote cha kusema nibadilishe ile ngozi au nifanye nini, hamna.
Mm. Mm-hmm.
Nilijiachia tu hivyo hivyo.
Okay. Sasa hivi kidogo ngozi yako ina matumaini
Ndio sana tu,
sana tu.
mpaka watu wananiuliza unapaka nini, unapaka nini? Naambia mimi mafuta yangu nazi ndio nayo yapaka basi.
Mm. Ah, mafuta ya nazi. Kumbe mwenyewe una siri yako moyoni.